Okay, siku ya leo nataka kuongelea the issue ambayo ilifanyika, tendo la Deputy President lecturing the Cabinet Secretary for Public Service.
Hiyo mambo unaniambia hapa. Sasa wewe sio mbunge tena. Wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia tunaenda kusukuma na wewe. Wewe sio mbunge wa kusema ho serikali hiyo, serikali ni wewe. Kwani serikali ni nani tena? Yeah. We sit with you in cabinet. That is the highest decision making body of the country. Na chairman ni rais. Na mtu yake ya mkono ni mimi. So you cannot be a minister na badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kama umeshindwa kutetea watu, out. Kama unataka kutetea watu ya Mbeere wapate maendeleo, in.
North, Mbeere North, where they were attending a church service. It happened that the current public service CS ali request that kuna zile barabara ambazo ziko pale Mbeere North that kama Deputy President atazishughulikia azitengeneze. So when the Deputy President stood up, alianza kumsomea, kumwambia kwamba kuambia the Cabinet Secretary of Public Service that now you are not an MP, now you are in government, now you should understand your role. I think it is not right to lecture your cabinet secretary ambaye alichaguliwa if the person does not understand the role which he was elected ama alikuwa nominated. That person, you should not confront him kwa mbele ya watu kuonyesha that you are more powerful than him, that you can do this on him. I think that was a bad picture. I think what he should have done as the deputy president, because he said that they attend, huwa wanaungana kwa hiyo mikutano ya mawaziri. I think he should have, after even the meeting ama the event where they had walikuwa wameattend, he should have brought him aside, amwambie kwamba something that you had said, mambo ya barabara, it is not this way, this is the procedure, instead of lecturing him kwa watu. I think that was not right. And if the person does not understand the role yake, who is it to blame? Is it us or them? Najua by lecturing the person in public, that shows that their incompetence during nomination ama appointment. If you can appoint someone who does not understand that mambo ya barabara inashughulikiwa na anaweza leta akiwa na issue yote ya barabara ama ujenzi popote wa barabara angetaka itengenezwe maeneo fulani, anaweza kupeleka kwa wizara wakati wa meeting ya mawaziri.
Hiyo mambo unaniambia hapa. Sasa wewe sio mbunge tena. Wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia tunaenda kusukuma na wewe.
So that means we are not to blame.
Wewe sio mbunge wa kusema ho serikali hiyo, serikali ni wewe.
That means we blame them who nominate them, because you can never appoint someone who doesn't understand what role he is going to play.
Kwani serikali ni nani tena? Yeah. We sit with you in cabinet. That is the highest decision making body of the country.
So hiyo ilionyesha kwamba au ilionyesha how low ama ilionyesha udhaifu wao wakati wanachagua mawaziri, kwa sababu if the MP does not understand, the former MP Geoffrey Ruku does not understand that this is the procedure to follow.
Na chairman ni rais. Na mtu yake ya mkono ni mimi. So you cannot be a minister na badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika.
Yeye alisimama akasema tu, as a government, I said, I request the deputy president if you can build this road and this road.
It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kama umeshindwa kutetea watu, out.
But the deputy president stood up and directed the CS, calling him that, telling him that now you should understand you're not an MP, you are not a cabinet secretary, you should do this and this, you should do this and this.
Kama unataka kutetea watu ya Mbeere wapate maendeleo, in. Kana ne ata andu atu niguo kana tiguo?
You see, the MP was doing what he knows, because he has been an MP, he has been a politician.
Yes, you cannot be in government and then you are speaking like the opposition.
And remember, being a politician for so many years, you can never change for one day because you have been nominated to be a CS.
Mimi sasa ni miezi 6 nimekuwa deputy president. Umesikia nikilalamika hata siku moja?
Because he was just speaking what he thought was right.
You cannot complain. You must work hard.